Fitness Showtime.
Smart Gin ni jini yenye kiwango cha pombe asilimia 37.5, inapatikana katika ujazo wa aina tatu: mils 200, mils 250 na mililita 750. Bei zake pia ni nafuu sana. Smart Gin inapatikana katika maduka ya jumla ya vileo, vioski na baa zote Tanzania. Pata yako leo. Hairuhusiwi kutumiwa na wenye umri chini ya miaka 18. Tafadhali kunywa kistaarabu.
Mpenzi mtazamaji wa UKC TV, bado nipo Lugalo hapa katika uwanja wa gofu. Mabondia wanasaini kwa ajili ya pambano la tarehe 28 mwezi wa 11. Miongoni mwa mabondia hao ambao wamesaini siku hii ya leo ni Jafet Kaseba, champion Jafet Kaseba. Bana, huyu ni bondia wa muda mrefu, miaka mingi, na ni champion wa dunia wa kickbox. Lakini kwa hapa nyumbani Tanzania anacheza mechi mbalimbali za boxing na mechi zake nyingi anafanya vizuri. Nadhani watu wanamfahamu na wanaelewa kazi zake jinsi anavyozifanya. Bana, vipi champion, kuhusiana na mechi uliosaini leo, watu wanataka kuelewa unajiandaa vipi kupambana na Imani Mapambano. Nadhani Imani Mapambano unamjua, ambaye umesaini naye kucheza naye leo hii. Hebu niambie jinsi gani utapambana na Imani Mapambano?
Kwa namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kupata nafasi hii siku ya leo, lakini namshukuru pia promoter Simunyo kwa kuweza kuandalia mapambano kama haya, kwa kuweza kutoa support kwa wanamichezo mbalimbali ambao wanaweza kukutana wanacheza katika siku hii ya mechi yetu ambayo tunacheza. Lakini kubwa pia napenda kumpongeza mpinzani wangu ambaye amekubali kucheza na mimi pia, kwa sababu tunajaribu kucheza kwa ajili ya kutoa burudani, kwa ajili ya kufurahisha watu. Lakini nachoweza kusema kwamba Kaseba Champion anakuja kama Corona, ambayo Corona najua sisi wote wanakimbia kwamba wagaina mpinzani wala haina doctor, sio. Kwa hiyo tunaweza kusema kwamba watu wataburudika, sio, watajaribu kuonyesha mchezo mzuri, mchezo wa burudani, lakini mchezo wa ushindi ambao kila mtu ataburudika siku hiyo. Lakini tunaweza kusema kwamba tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kupata nafasi kama hizi, tushukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kuona vipaji vipi ambavyo vinakuja. Tunaona kina Kanda Kabongo na wapiganaji wengine ambao wanakuja siku hiyo kucheza tarehe 28 kwa nafasi nzuri na nafasi ambayo mtu yeyote hatakiwi kukosa siku hiyo, kwa sababu ni mechi kali sana kati ya Kanda Kabongo na Paul Kamata, ambao ni mechi ambayo itakiwa acheze Dullah Mbabe na Kamata, lakini sasa anacheza Kanda Kabongo na Kamata. Kwa hiyo mimi najaribu kuonyesha mfano kwa vijana wachipukia sasa hivi, wajue nini ambacho wanatakiwa kufanya, nini ambacho kwa tunafanya, ili iweze kuwa support kwa watu wengine na waweze kushawishi wadhamini waweze kujitokeza kwa kuwa na michezo mizuri, sio?
Kazi kazi. Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii, au sio? Asante sana. Mazoezi afya.